What's up guys, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV. Na hii ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yana trend kwenye platform ya Instagram, and that's why tukaita Insta Story. Story zote ambazo zimetrend basi wakati sasa ya kuweza kukudropishia ni hii kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, kila siku tunakutana hapa kuweza kuupdateana taarifa mbalimbali. Na bwana, taarifa ambayo imeongezeka na imekuwa ni story kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa pia ambayo inahusu wagonjwa wa corona nchini Tanzania kufika 19 na imekuwa dropped kupitia Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu leo mchana ameweza kutangaza kwamba watu 19 wameongezeka washukiwa wa ugonjwa wa corona COVID-19. Miongoni mwa taarifa ambayo bado pia kiukweli wa Tanzania wanahitaji kuchukua tahadhari kubwa juu ya ugonjwa huu wa corona, kwa sababu ni ugonjwa ambao unapoteza ndugu zetu wengi sana duniani. Ukiangalia nchi kama Italy, nchi kama China ambazo ni nchi kubwa zipo katika G20, zimeweza kupoteza watu wengi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuchukua tahadhari kubwa zaidi. Tukiachana na taarifa hiyo, pia taarifa ambayo imekuwa ni ya masikitisho, ni kiukweli ni masikitiko kiukweli, ni taarifa inayohusu mzee wetu Shamte. Hii imetokea leo asubuhi na imekuwa ni taarifa ya majonzi yasiyo kifani kweli kweli. Mtanzania mzalendo aliyekuwa pia na ndoto ya kuifanya Tanzania kuongoza kuuza mkonge duniani, mwanzilishi wa baraza la kilimo Salum Shamte amefariki leo dunia katika hospitali ya Muhimbili. Miongoni mwa taarifa ambayo watu wengi kila mmoja imemgusa kwa namna yake, na nimeona pia watu mbalimbali wameweza kuipokea kwenye hali ya huzuni zaidi, na watu wameweza kuichukua hii kama ni kitu ambacho duniani kiukweli watu wanapita. Na alikuwa ni mkurugenzi wa zamani wa Katani Limited Salum Shamte, ambapo amefariki dunia hii leo katika hospitali ya Muhimbili aliyokuwa akipatiwa matibabu, na mkewe Mariam aliweza kuliongelea hili hii leo kupitia platform mbalimbali, wakaweza kushare hii kitu watu waweze kufahamu zaidi taarifa cha kifo hiko. Lakini tukiachana na habari hii ambayo ni ya majonzi, tuende kwenye taarifa nyingine ambayo hiyo inahusu hapa kwetu Tanzania, inahusu Chidi Mapenzi. Chidi Mapenzi ni aliyekuwa pia mume wa Shamsa Ford, by the way, watu wengi wanamfahamu hivyo. Sasa ni mfanyabiashara wa nguo ambaye anafanya shughuli zake Dar es Salaam. Amekuwa trending ni kuhusiana na aliweza kushare hii kitu kupitia platform yake Instagram. Aliandika kwamba sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi, nakumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ilikuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe, ndio sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, ndo msiri wangu na kukumbuka kama familia ni kila kitu. Akaandika da, akaeka emoji fulani za kulia, na imekuwa kubwa zaidi. Tukaona baadhi ya watu ambao wameweza kutoa komenti zao, miongoni mwao ni Dida Shaibu TZ, miongoni mwa mtangazaji wa Wasafi. Aliandika kwamba Shamsa na kuita mara tatu, rudi nyumbani, mawifi bado tunakuhitaji, hatuna message, nipo juu ya mti, mradi ifike ulipokiona mwanaume kajilipua hapa live na walivyo wagumu hawa. Chidi anaumia, muhurumie please, kwa niaba yake, kwa niaba ya kaka tusamehe. Nimechomwa, kaandika nimechomwa kama pasi, nimeandika maandishi makubwa ili unione. Akaita Shamsa, akaeka love and then akamtagi hapa. Kikweli Chidi hii kitu imemgusa. Lakini mtu mwingine ni Antonio Nugaz akaandika ujumbe sahihi kwa wakati sahihi, Allah akupe subira mwanangu, akamtagi Chidi Mapenzi. Kikweli hii ni kweli, na Chidi anahitaji mtu wa karibu kuweza kumliwaza. Kuna mwingine zaidi ya Shamsa kama ambapo yeye mwenyewe anamhitaji. Na chapter nyingine ya Insta Story nafunguka na ukurasa wa Wasafi TV, Wasafi Digital. Bana Lily Ombe pamoja na Abigail tunafahamu kwamba ilikuwa Times FM. Sasa right now imekuwa trending zaidi. Leo wameintroduce kipindi chao kipya kinaitwa The Switch ambacho kinaonyeshwa Jumatatu hadi Ijumaa saa 8 kamili mchana mpaka saa 11 kamili jioni. Lily Ombe tumefahamu kwamba right now yupo Wasafi Media na yupo kwenye kipindi kinaitwa The Switch. So let's wait and see, tuone maajabu ambayo alikuwa anafanya Times yataendelea pale Wasafi TV, tuone hii itakaa vipi kadri ya muda ambavyo anakwenda tuzidi kuka update. Lakini taarifa nyingine inaenda kwa ulimwengu zaidi ambayo inamhusu waziri mkuu wa India Waziri Mkuu wa India Bwana Narendra Modi amewaomba radhi pia wananchi wake baada ya kuweka agizo la kubaki majumbani kutokana na shutuma nyingi dhidi yake kutokana pia na ukosefu wa maandalizi kabla ya agizo hilo lililoanza pia kutekelezwa baada ya onyo kutolewa ndani ya kipindi cha saa 4. Lakini Bwana Modi pia ameomba radhi kwa athari ambazo zimejitokeza. Kiukweli India wamechapwa sana na ameona kwamba kama wananchi wamekasirika juu ya hili, ngoja niwaombe radhi. Waziri mkuu akaona so case, akaingia front kuweza kuomba radhi, na kiukweli wananchi wa India wamekasirishwa juu ya hili kwa sababu walivyopata taarifa tu hakuna muda wa kujiandaa, watu wakatekeleza. Kwa hiyo ameweza kufunguka hivyo na akawaomba radhi wananchi wake kupitia Insta story. Leo tunaishia hapo. Asante kwa time yako, kana sisi kuweza kupata update mbalimbali. Naitwa Ali Kashmiri, till next time, bye bye.